Msikilizaji wangu popote tena ulipo, tunakuja kwako katika masaa haya. Nina imani ya kwamba umeendelea kuwa mwaminifu, umeendelea kupata nafasi kwa uaminifu wako wa kumsikiza Mungu anapoendelea kusema maneno kadha wa kadha katika maisha yako. Katika siku hii tena ya leo tunakuja kwako sisi kama Wanasinai, tunakuja kuongea na wewe kwa namna pekee katika mifululizo ya mikutano hii ya Jipe Moyo Utashinda. Leo tuko katika miisho kabisa ya mikutano yetu, karibia miisho ya mikutano yetu. Kama niwaambia, maswali yamekuwa mengi na tuendelea kudadavua swali moja baada ya jingine. Swali lipo mbele yetu na tena kusikiza Biblia inasemaje. Lakini rafiki yangu nikwambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki. Mungu wetu anatupatia majibu ya kutosha, na kwa hali kama hiyo nikupatia habari njema ya kwamba Mungu hata kuacha. Ikiwa unatusikiza kutoka sehemu fulani, ikiwa uko nyumbani, uko hospitalini, uko shambani, uko kazini, uko unatembea barabarani ama unafanya nini, neno la matumaini ni kwa ajili yako. Radio yetu maalum, radio pendwa ya Morning Star pamoja na Rock FM, popote palipo unasikia maneno haya yakupatie tumaini moyoni. Kama kawaida yetu, tumeendelea kusoma kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33, ikiwa ni fungu letu kuu linasemaje, msomaji wangu?
Asante ndugu mchungaji.
Ndio.
Maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yohana 16:33, neno la Mungu linasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Aha, mimi nimeushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Sasa kama ndivyo hivyo, maandiko haya yametupatia hoja kubwa ambayo tumetembelea ndani ya siku zote hizo, na tunapokaribia kumaliza mwezi huu, neno la Mungu linatuambia kwamba duniani mnao dhiki, mjipe nini? Mjipe moyo.
Jipe moyo.
Sasa kama neno la Mungu linatuambia tujipe moyo, rafiki yangu na mpendwa wangu, siku ya leo naleta wazo pekee katika maisha yako ya kwamba kuna neno la kututia moyo, na neno hili linakuja kwa maisha yako. Mchungaji Mshitu nipo pamoja na wewe, ni pamoja na wanadasa wa Sinai kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Njiro. Tukualike kwa ajili ya ombi na hatimaye tutaendelea. Karibu mwalimu, tupatie ombi.
Basi ndugu msikilizaji, tuweze kupata ombi. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu tupendaye, masaa tena kama haya ambapo unapoenda kuzungumza nasi kupitia mtumishi wako, na kusi Mungu wetu ukaseme pamoja nasi. Mimi pamoja na msikilizaji wetu ambaye anasikiliza kipindi hichi na mahubiri haya, ninaamini utazungumza nasi. Na mwisho wa mahubiri haya, kama maandiko yako matakatifu na neno lako linavyozungumza, likatupatia matumaini katika siku hizi ambazo zimekosa matumaini. Ndivyo ninavyoomba, ukiamini utasema pamoja nasi katika siku hii ya leo. Tumeomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo juu mbinguni. Amen.
Amen, amen. Ndugu msikilizaji wangu popote pale ulipo, tunaendelea na mikutano hii sasa. Tumeshapata ombi, twende tukajikite kwenye swali letu. Msikilizaji wetu alituuliza, upi ni ubatizo wa kweli? Upi ni ubatizo wa kweli? Rafiki, zipo batizo nyingi zinazoendelea, ya kwamba mtu akibatizwa anabatizwaje? Je, anabatizwa kwa maji mengi? Je, ananyunyiziwa? Je, anaruka moto? Je, anapita chini ya bendera? Anafanya nini? Mpaka siku moja nikaona kwenye mitandao ya kijamii mtu mmoja, kwa sababu ni kiongozi wa dini, unapita chini yake amekaa, anakumwagia haja ndogo. Huo ni ubatizo. Wengine wanachapwa viboko, ukilia haujaielewa imani. Unatakiwa uchapwe bila kulia. Ukichapwa bila kulia, manake wewe umekubali kumfuata huyo Yesu ambaye unamwamini. Biblia inasemaje kuhusiana na ubatizo? Upi ubatizo ni wa kweli? Msikilizaji wangu, nikushukuru kwa swali lako, na kwa sababu swali lako limekuja, tutalijibu kwa namna ya pekee. Kitabu cha Biblia kina majibu ya kutosha. Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1 fungu la 9, anasemaje?
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 sura ya 9, neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote.
Anasemaje? Ndiyo. Ehe. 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 Kwa hiyo cha kwanza, kabla hatujazaliwa upya ama hatujabatizwa, anasema Tukiziungama dhambi zetu. Kwa kumbe, msikilizaji wangu, jambo la kwanza, kubali kuungama dhambi zako.
Amen.
Haleluya. Na kama ndivyo hivyo, ukisikia katika historia ya Biblia, kuna mwizi mmoja msalabani, dakika za mwisho kabla Yesu hajafa, aliamua kuziungama dhambi zake, na Yesu akamwambia yule kijana kwamba usihofu, utakuwa pamoja na mimi paradiso.
Amen.
Rafiki yangu, baada ya kutafakari mambo mengi na maswali mengi, twajiuliza ubatizo ni nini?
Amen.
Ubatizo ni nini? Na kwa nini ubatizo? Kitabu cha Marko 16 mstari wa 16, Biblia inasema kitu.
Kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasemaje? Aaminie na kubatiza. Sikiliza, Biblia inasema hivi, ikiwa tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafishwa na udhalimu wote. Yohana ametuambia tukiziungama dhambi zetu, maana yake tunaalika uwepo wa Yesu, na katikati ya kuziungama dhambi tunaamini. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, na hivyo asiamini atahukumiwa. Fungu lile la 16 ndilo limesomwa mbele yetu. Jibu la maswali mengi ni kwamba tunapaswa kuamini, na tukishakubali kuamini sisi tunabatizwa. Ubatizo ni moja kati ya mahitaji kwa ajili ya kumpokea Kristo, na ni sehemu ya mahitaji kwa ajili ya njia yetu ya wokovu. Tunapokubali tunapomwamini Yesu kwa Bwana na Mkombozi katika maisha yetu, Yesu anatambua ya kwamba tumemwamini, na tunapomwamini, Waefeso 4 fungu la 5 linasemaje?
Kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ehe. Ehe. Bwana ni mmoja, imani ni moja. Sasa kama Mungu ni mmoja tunamwamini, imani tulio moja ni moja kwa Yesu Kristo, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na imani yetu tunaipata kwa Yesu Kristo, na kama Yesu ndio chanzo cha imani yetu, na anasema ubatizo ni mmoja, maandiko matakatifu yanamsemaje huyo Yesu ambaye ndiye imani yetu? Kwa sababu sisi wote tunafuata mfano wa Yesu. Kile Yesu alichokifanya ndicho sisi tunakifanya, kile Yesu hajakifanya sisi hatukifanyi, kwa sababu hatuna sehemu yoyote ya mfano. Kitabu kile cha Marko 1 fungu la 9 na 10 ilikuwaje?
Kitabu kile cha Marko 1 mstari wa 9 na wa 10, maandiko matakatifu yanasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan.
Ehe, ndio asemaje? Siku zile ndio. Ehe, ehe,
Mstari wa 10, mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake.
ehe, ehe, ehe. Aya, Biblia inatuambia hivi, Yesu naye alibatizwa. Biblia ingeishia tu hapo, tusingekuwa na jibu la kusema, na mimi ningenyamaza, ningekuwa ni bubu. Lakini Biblia inasema hivi, Yesu naye akaenda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwa. Bwana apewe sifa.
Amen, amen.
Alibatizwa wapi? Katika mto wa Yordani. Na Biblia haikuishia tu hapo kwamba alipobatizwa katika mto wa Yordani ilikuwaje? Kumbe alipanda alishuka ndani ya maji. Aliposhuka ndani ya maji akakutana na mbaraka huo, na alipomaliza kubatizwa, Biblia inasema hivi, akapanda. Haleluya!
Amen.
Akitoka majini. Kumbe alikuwa kwenye maji mengi. Baada ya kubatizwa akafanyaje?
Akapanda.
Akapanda. Kwa maana nyingine, Yesu alizamishwa, na kitendo cha kuzamishwa kinatangaza mauti na ufufuko tunapokuwa tunatoka kwenye ndani ya maji.
Amen.
Kwa hiyo Biblia iko wazi ya kwamba Biblia inaonyesha namna ubatizo wa kweli ulivyo.
Amen.
Yohana anaposema maneno hayo, lakini bado Yohana 3 fungu la 23 anasemaje?
Kitabu kile cha Yohana 3,
Fungu la 23 anasemaje?
kitabu cha Yohana 3:23,
Alikuwa anabatiza katika aina gani ya maji?
Yohana 3:23, maandiko matakatifu yanasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salim, kwa sababu huko kulikuwako na maji tele.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Huko palikuwa na maji gani?
Tele.
Kumbe sio kiduchu, maji yalikuwa tele. Na kama maji yalikuwa ni tele, maana yake hawa watu walikuwa na kubatizwa katika eneo lenye maji mengi, walitoswa ndani ya maji.
Yes. Amen.
Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kubatizwa kwa maji mengi, kwa kutoswa maji ndani ya bahari au ndani ya ziwa ama sehemu yote maji mengi, unatoswa ndani. Haleluya! Kitabu cha Petro wa kwanza 2:21 anasemaje?
Amen. Kitabu kile cha Petro wa kwanza.
Je, tufuata nyayo za mwanadamu ama nyayo za nani?
Sawa, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 sura mstari wa 21, maandiko matakatifu anasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Fungu la 21 anasemaje? Ehe. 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 Haleluya!
Amen.
Yesu alikufa, Yesu alifanya mambo mengi, lakini hoja yetu ya msingi ni kwamba tufuate kielelezo chake.
Chake.
Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Neno batizo linatokana na neno la Kiyunani linaitwa baptizo, ambalo maana yake ni kuzamisha ama kutosa. Rafiki yangu, sio kunyunyiza, sio kupita kuchina bendera, sio kuchapwa fimbo, sio kuruka moto, sio kumwagiwa haja ndogo na kiongozi wa dini. Hapana. Biblia inatuambia ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji ama kutoswa, na huo ndio ukweli wa maandiko matakatifu. Biblia inasema hivi, baada ya Yesu kubatiza, hata wanafunzi wake walibatiza. Mwanafunzi wa kwanza kubatiza katika historia ya kwanza ni mtu mmoja anaitwa Filipo. Filipo ndio wa kwanza kubatiza. Na alibatizaje Filipo? Matendo ya Mitume yanatuambia 8:38 na fungu la 39. Mpe aya msomaji.
Kitabu kile cha Matendo 8 mstari wa 38 na 39, maandiko matakatifu yanasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Ndio. Ndio. Yanasemaje? Ndio. Ndio.
Mstari wa 39, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi.
Ehe. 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 Ndio. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Filipo alimbatiza toashi kwenye maji mengi, na kama alimbatiza ubatizo wa maji mengi, hatuna sehemu yoyote ya kujifunza ubatizo wa maji machache ama kunyunyiza.
Amen.
Hiyo siyo sehemu ya ukweli wa Biblia. Rafiki yangu sikiliza, Wagalatia 1 fungu la 8 naye na neno fulani la kusema. Paulo anasemaje? Alionya nini watu?
Katika kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Ndio. Ehe. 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 Samahani. Nini?
Tarudia maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia wa kwanza mstari wa 8, neno la Bwana linasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Ehe. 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 Eh. Eh. Kwa hiyo Biblia inasema tunapaswa kuwahubiri watu ukweli wa Biblia. Na mimi ama mengine sitaki kuyaongea. Hayo amesema Paulo, yanaumiza kidogo. Lakini ukweli ni kwamba tunapaswa tuwafundishe watu ukweli wa Biblia. Na kweli Biblia inatuambia kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Haleluya! Hakuna ubatizo mwingine wa kunyunyiza.
Amen.
Hatupaswi kunyunyiza. Yesu alibatiza ubatizo wa maji mengi. Na kama ndivyo hivyo, Mungu anahitaji jambo la msingi, kuchovywa ndani ya maji, kuchovya, kuweka ndani ya maji mengi.
Amen.
Tendo la kuchovya vazi katika maisha yetu linatangaza maana halisi ya sisi kuifia dhambi. Watu wanaofundisha juu ya ubatizo wa kunyunyiza maji kichwani au usoni nao pia wana maandiko yao ya kuwasaidia. Kitabu kile cha Ezekiel 36 mstari 25 anasemaje?
Kitabu kile cha Ezekiel,
Ehe.
Ezekiel ngapi pastor?
Ehe. 36 fungu la 25.
Kitabu kile cha Ezekiel 36 mstari wa 25, neno la Mungu linasema,
Nasemaje?
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Ndiyo. Ehe. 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 Biblia inasema mambo kama hayo kwamba nami nitanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote. Wanatumia fungu hilo kama sehemu ya fungu la kutia moyo kwamba ubatizo wa kunyunyiza upo. Kitabu cha Hesabu 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Tuyasoma fungu hayo tuyasikie.
Kitabu kile cha Hesabu ngapi, Pastor?
8
Hesabu 8
mstari wa 5 hadi wa 7.
mstari wa 5 mpaka wa 7.
Maandiko matakatifu yanasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watoe Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase.
Ndiyo. Kisha Bwana akanena na Musa, watoe nini? Unafanyaje? Kisha ehe, ehe,
Mstari wa 7, nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa.
ehe. Aha, atafanya mambo gani?
Haya
Haya yafuatayo.
ili kuwatakasa.
Ehe,
Nyunyiza juu ya maji nyunyiza juu ya maji
ehe, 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 ehe,
yatakaso zambi, nao wajinyoe kwa wembe mwili wote, kisha wazifue nguo zao na kujitakasa.
ehe. Aha, kwa maneno kama hayo, maelekezo ya namna gani ya ubatizo baada ya kubaliani, hiyo haihusiani. Na nitatoa ufafanuzi muda si mrefu. Kitabu cha Petro wa pili 1 fungu la 20 kinaeleza kitu fulani.
Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, kitabu cha waraka wa Petro wa pili 1:20, maandiko matakatifu yanasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Wa pili 1 fungu la 20. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Kwa hiyo watu wanafasiri wanavyojua, lakini maana ya maandiko hayo yaliyotumiwa kimakosa hayaleti hoja yoyote kuonyesha kwamba Biblia inahitaji watu wanyunyizwe. Kwa hata hivyo, muktadha wa mafungu hayo hayahusiani na habari ya ubatizo, hayahusiani na habari ya ubatizo. Ya ubatizo yanajisema yenyewe, ya kutungwa na wanadamu yanaletwa yenyewe. Biblia imeandika kila kitu kwa muktadha wake. Huo sio muktadha wa Biblia. Mpendwa rafiki yangu, yapo mafungu wengi mtu anayejisikia anahesabika kuwa safi baada ya kunyunyizwa kichwa maji ya utakaso yaitwayo kwa farakano Waebrania 9 fungu la 10, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula vingine pia watu wangekataa. Lakini ngoja niwaambie, bado Mungu anatupatia nafasi ya kwamba sisi tumeitwa kwa ajili ya kubatizwa kwa maji mengi kama ishara ya Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Na kama hivyo, Biblia inatuambia maneno mengi namna ambavyo mwanadamu alivyopaswa kufanya swala la ubatizo.
Amen.
Hata ubatizo wa watoto wadogo haufai. Yaani ubatizo haufanywi kwa watoto wadogo. Kwa nini? Biblia inatuambia kwamba hivi mpaka mtu atakapohisi ametenda dhambi. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kuamini, mtoto mdogo akibatizwa hajaamini, hawezi kaamini. Kwa hiyo Yesu alibariki watoto, Yesu hakubatiza watoto. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Yesu alibariki watoto akiwa mtoto na kubatizwa akiwa mtu mzima.
Amen.
Alienda akabarikiwa kama mtoto, na alipomaliza kubarikiwa alienda akabatizwa. Ngoja tusome mafungu haya. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 27 anasemaje?
Kitabu kile cha Luka 2,
Ndiyo.
Luka 2:27,
Na 34 anasemaje?
Luka 2:27, neno la Mungu linasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Yesu, ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo akaja kufanyia desturi. Desturi iko wapi? Luka 3 mstari wa 21 na hadi wa 23 anasemaje?
Kitabu cha Luka 3:21, maandiko matakatifu anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba mbingu zilifunuka.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 22, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nipendezwawe nawe.
Ehe. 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 Mhm. Aha. Kwa hiyo hizo taarifa zinatupatia namna ambavyo Yesu alivyobarikiwa, lakini namna Yesu alivyobatizwa. Rafiki yangu, ukiwa umebatizwa, mtu mmoja akauliza, je, naweza nikabatizwa batizo mara mbili? Inawezekana mara ya pili. Hata Nikodemu alienda kaongea na Yesu, Yesu akamwambia hapana Nikodemu, unapaswa ubatizwe mara ya pili. Uwezekano wa kubatizwa mara ya pili ama zaidi ukoje? Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3 hadi wa 5 anasemaje?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19
Ndiyo,
mstari wa
19 fungu la 3 hadi wa 5.
Kitabu cha Matendo 19 mstari wa 3 mpaka 5, neno la Mungu linasema, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Ndiyo. Aha. Aha.
Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndiyo. Aha. Kwa wakabatizwa kwa jina la Bwana nani?
Yesu.
Yesu. Kwani tubatizwe? Matendo 2 fungu la 38.
Kitabu cha Matendo 2:38, neno la Mungu linasema,
Ehe. Ehe.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ehe. Tubuni mkabatizwe. Ndiyo. Ehe. Aha. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba tutapokea kipawa cha nani?
Cha Roho Mtakatifu.
Tunapaswa kuamini na kutubu. Tunapaswa kuamini na kutubu, tuziungame dhambi zetu. Ndio maana Matendo ya Mitume 3 fungu la 19 anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Tunapaswa kufanya maungamo pamoja na Kristo. Tunapaswa kujiungamanisha pamoja na mbingu. Na kwa maneno kama hayo, ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzamishwa majini. Haleluya! Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4 hadi 6.
Amen.
Kwa nini sasa tubatizwe? Na tunapobatizwa nini tunachokitangaza?
Kitabu kile cha Warumi 6
Mstari wa 4 mpaka wa 6, maandiko matakatifu yanasemaje?
mstari wa 4 mpaka wa 6, maandiko matakatifu yanasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ehe. Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Aha.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ndio. Ehe. Mhm.
Mstari wa 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Mm. Kijua neno hili. Ehe. Ehe. Tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo tunapobatizwa yafuatayo mambo matatu huwa yanatokea. Jambo la kwanza ni kuonyesha kufa, kuifia dhambi. Yaani tunapokwenda kubatizwa tunaonyesha tunaifia nini? Dhambi.
Dhambi.
Jambo la pili, kuzaliwa upya katika Kristo. Na jambo la tatu, kuwa sehemu ya familia ya Kristo milele na milele. Amina.
Amen.
Muunganio huo wa kiroho utazidi kukomaa na kuwa mtamu zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa nini? Mimi nimeifia dhambi, nimekubali kuanza maisha mapya na Kristo, nimefanyika kuwa familia ya Kristo. Huo muunganiko unatufanya sisi kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Kristo. Rafiki yangu, kwa nini mambo haya yanakuwa? Kilichozaliwa na mwili kinakuwaje? Yohana wa kwanza 5 fungu la 4. Soma msomaji wangu.
Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ehe. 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 Kwa hiyo tuwe na imani kwa Kristo, na kwa sababu tukiwa na imani pamoja na Kristo, uhakika upo wa sisi kuendelea kuthaminiwa na mbingu, kuonekana sisi tuko sehemu ya ufalme wa mbingu. Na aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwani ubatizo ni muhimu kwa mwenye dhambi aliyeongoka. Matendo ya Mitume 22 fungu la 16. Kwa nini ubatizo ni muhimu kwa mtu aliyebatizwa?
Matendo ya Mitume 22 fungu la 16 nasemaje?
Kitabu cha Matendo 22:16, maandiko matakatifu yanasema, basi sasa unakawilia nini?
Ndiyo. Yanasemaje? Basi sasa, ehe, simama ufanyeje?
Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako,
Ufanyweje? Ehe.
ukilitia jina lake.
Haleluya. Kwa hiyo ubatizo unapokuwepo ni sehemu ya kufanya jambo la msingi, kuoshwa dhambi zetu.
Amen.
Haleluya. Na kukubali kwa sehemu ya familia ya Kristo.
Amen.
Kitabu kile cha Yohana wa kwanza 1 fungu la 9 kinatuambia ubatizo ni nini. Nyongeza tu.
Yohana wa kwanza 1,
Fungu la 9 anasemaje?
Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Ehe. Ndiyo. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Ehe. Hiyo ndo raha ya Mungu. Raha ya Mungu ni kuona sisi tunaziungama nini?
Dhambi.
Dhambi zetu. Mungu anafurahi anapoona wanadamu wale aliowafia, wale aliowaumba, wale walioko Mwanza, walioko Kagera, walioko Tabora, walioko Songwe, walioko Pwani, walioko Zanzibar, walioko Arusha, walioko sehemu yote katika nchi ya Tanzania, wanapoziungama dhambi zao, wanakubali kwenda katika tukio la ubatizo, ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa kibiblia, sio ubatizo utakachuliwa, wa kunyunyiza, wa kuchapwa fimbo, wa kupitishwa kwenye bendera, wa kukojolewa. Hizo sio batizo, hizo ni bandia, na Biblia haituonyeshi sehemu gani ambazo batizo zipo. Biblia inatuonyesha Mungu anafanya swala kubwa sana la kujihusisha anapoona watu wake wanabatizwa. Mathayo 3 fungu la 17. Je, tunapobatizwa Mungu anajihusisha kiasi gani? Karibu.
Kitabu kile cha Mathayo 3:17, neno la Mungu linasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo tunapobatizwa kwa ubatizo wa kibiblia, mbingu zinatutangaza, mbingu zinatushuhudia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, lakini rafiki yangu ipo huzuni.
Amen. Amen.
Ikiwa Mungu ametangaza Mshitu ni mwanangu, Mungu ametangaza Edward ni mwanangu, Mungu ametangaza Marko ni wa kwangu, Mungu ametangaza Betha ni wa kwangu, Mungu ametangaza Mariamu ni wa kwangu, Mungu ametangaza Esther ni wa kwangu, na hatimaye hao wote wanarudi katika mavumbi katika matope, wanafanya dhambi. Ni hasara kubwa kiasi gani! Ikiwa tumekubali kuwa Wakristo, tumezaliwa pamoja na Kristo. Haleluya! Ya kale yamekwisha kupita, tuna ganga yajayo.
Amen.
Biblia inatuambiaje? Kitabu cha Yohana, Biblia inatuambiaje? Kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3:22. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 22 anasemaje?
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana,
Tunamfanyaje Mungu sisi tunapobatizwa?
waraka wa kwanza Yohana ngapi pastor?
3:22.
3:22.
Ndiyo.
Maandiko matakatifu yanasema,
Yanasemaje?
nasema na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa ndiyo tunapokubali kufanya hivyo, tunakubali kuingia katika utaratibu wa kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Mungu anapendezwa na yale tunayofanya. Luka 15 fungu la 7 anasemaje msomaji wangu?
Kitabu kile cha Luka 15 fungu la 7, maandiko matakatifu yanasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha
Ndiyo, fungu la 7 anawaambia nini? Ehe. Rafiki yangu sikiliza, unapobatizwa haibaki tu kuwa furaha duniani, iko furaha wapi? Mbinguni.
mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Kwa nini? Mwenye dhambi mmoja aliyefanyaje? Atubuye, kuliko 99 hao. Sikiza rafiki yangu, Biblia inasema kwamba tubuni mkarejee dhambi zenu ziweze kufutwa. Tunapokubali kutubu, kubali kurejea na kufanywa katika upya wa maisha yetu, kubatizwa ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa kibiblia, ni furaha mbinguni. Haleluya! Ni furaha huko mbinguni, Mungu anafurahi.
Amen. Amen.
Yohana 1 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema jambo la msingi, waliozaliwa si watu wa namna gani?
Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 13, soma msomaji wangu.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 1:13, maandiko matakatifu yanasema, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ehe. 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 Kwa hiyo tukibatizwa tumeingia katika ubatizo wa Mungu. Tumezaliwa kiroho. Mungu ametufanya kuwa wapya. Haleluya. Sasa mtu anaweza kubatizwa mara ya pili?
Amen.
Je, mtu anaweza kubatizwa mara ya pili? Nishasema awali, lakini ngoja nirudie. Uwezekano unaweza kawepo. Kitabu cha hatua ya kwanza, anaweza kubatizwa mambo mara ya pili ikiwa kutojali ukweli wote aliopata. Ikiwa hakujali ukweli wote aliopata, uwezekano upo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 fungu la kwanza mpaka la 5. Soma msomaji wangu.
Kitabu cha Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko matakatifu yanasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Mstari wa kwanza hadi wa 5. Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Wakamjibu, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ehe.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ndio.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Safi. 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 Safi.
Mstari wa 5, waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Oh, wakabatizwa kwa jina la nani?
Bwana Yesu.
Kwa ikiwa kutokujali na kuamini maelekezo ya kwanza, unaweza kubatizwa tena. Lakini hatua ya pili, ikiwa umeasi. Ikiwa umeasi, waweza kuingia tena kwenye ubatizo tena. Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema, na ndugu yako akikukosa,
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Ehe. Ehe.
La kama hasikii, chukua pamoja naye tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hiyo unaweza kwa kiasi na ikathibitika, akawa ameondolewa katika ushirika, ama akawa ni sehemu ya mtu amepewa adhabu, ama akajiondoa mwenyewe. Anaporudi anarudi kwa njia ya ubatizo. Sasa rafiki yangu, mambo machache ya kumalizia ndio haya katika siku ya leo, haya ya kwamba tunawezaje mtu anaweza kubatizwa kwa dhati bila kujiunga na kanisa lolote? Yaani unaweza ukabatizwa, unaweza ukazaliwa pasipokuwa na familia. Hilo ndio swali ya msingi. Unaweza ukaitwa mshitu pasipokuwa na ukoo. Inawezekana? Jibu ni hapana. Unapobatizwa unajiungamanisha na familia. Haleluya!
Amen.
Hautakasema mimi nimebatizwa tu, sihitaji kuwa katika familia. Kila familia ina utaratibu wake wa kuingia katika familia hiyo. Kitabu kile cha Wakolosai 3 mstari wa 15 kinaeleza habari ya msingi. Wakolosai 3:15, maandiko matakatifu yanasemaje?
Kitabu cha Wakolosai 3:15, neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliotiwa katika mwili mmoja, tena
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Aha, mwili mmoja. Ehe.
iweni watu wa shukrani.
Aha, kwa hiyo tumeitwa kwa ajili ya familia moja, familia ya Kristo. Kwa hiyo hawezi ukabatizwa ukabaki katika maisha yasiyokuwa na uhusiano na familia ya kiroho. Familia ya kiroho inapokuita, fuata kile ambacho Mungu amesema ubatizo wake wa kweli ni upi, na familia yake inafuata ubatizo wake wa kweli. Kwa hiyo hauwezi ukabatizwa bila kuwa na familia unayoishi nayo ya kiroho. Lazima uchague sehemu ya kukubali kuishi katika familia hiyo. Kitabu cha Kolosai 1 fungu la 18 kinaeleza kitu kingine.
Wakolosai 1:18, neno la Mungu linasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Je, mwili huo ni nini? Ndiyo. Ehe. Aha. Ehe. Kwa hiyo mwili manake ni kanisa. Kwa hiyo ukibatizwa unaungamanishwa na kanisa. Kanisa la kweli la Mungu linajipambanua kwa tabia yake ya kuyapenda maandiko na maandiko pekee. Rafiki yangu, nipatie wazo la pekee unapokwenda kusikiza wimbo huu, nikwambia kwamba Biblia iko bayana.
kuhusiana na ubatizo. Wimbo ukiisha, nitakuletea wazo la pekee namna gani umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Sikiza wimbo huu ukubariki.
Tunaye Bwana mmoja, tuna Biblia moja, tunayo imani moja, njia moja ndiyo Yesu, hivyo yapasa ubatizo uwe mmoja. Tufuateni nyayo zake Bwana Yesu, hivyo yapasa ubatizo uwe mmoja. Tufuateni nyayo zake Bwana Yesu. Kwa bendera au kuruka moto, si ubatizo. Leta maji na nyunyiza kichwani, si ubatizo. Kwa barua au kushika mkono, si ubatizo. Kwa kuteswa na kubeba msalaba, si ubatizo. Zamishwa ndani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi. Zamishwa ndani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi.
Barikiwa sana ndugu msikilizaji wangu. Baada ya kusikiza wimbo huo, nikuulize, je, umechukua hatua inayokuunganisha na familia ya Mungu? Yesu anasema njoo. Je, wewe unasema baada ya kusikia wito wake unahitaji kumpatia maisha yako? Njoo, Yesu anakuita. Yesu anakuita kwa ajili ya ubatizo popote pale ulipo. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye maisha yako kuwa magumu. Yesu anakuita, anahitaji ufanyike kwa katika familia ya Mungu. Achana na watu wanakudanganya kwa mabatizo zipo za aina nyingi, lakini ubatizo wa kweli ni ubatizo wa Biblia, ubatizo wa kuzamishwa majini. Je, ni kusudio lako ya kwamba unahitaji kupata mahusiano na Mungu kwa njia ya ubatizo, ubatizo wa kweli wa maji, kama ambavyo muuliza swali wetu alivyouliza anataka kupata majibu. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Ikiwa ni hitaji lako, utatuandikia katika namba hii 0623 370 370, 0623 370 370. Mimi ni mjoli wako Mchungaji ELLY MSHITU. Tuko na kikundi cha usomaji wa Biblia kinachomtafuta Yesu, kikundi cha Sinai, darasa la Sinai, wainjilisti wa Sinai wamekuletea maneno haya. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hebu kama ni hitaji lako, tuombe pamoja. O Yesu rafiki yetu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Umenena na sisi kuhusiana na ukweli wa ubatizo wa kibiblia, na kwa sababu hiyo rafiki yangu Yesu, nakuita kwa ajili ya msikilizaji wetu ambaye amekubali apitie nafasi hii kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, yule Mungu anayeishi na sisi, anayejua mahitaji yetu, akatusadikisha katika ukweli. Na ikiwa mioyo yetu itaamini kutambua ukweli wa Biblia, sio zile uongo wa kibinadamu na madanganyo mengi yamekuwepo kuhusiana na ubatizo, ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu kawasadikishe kuamini ukweli. Na kama kuna mtu ambaye ameendelea kuamini ukweli, mpatie nafasi ya kuingia katika raha ya ubatizo, kukubali kufa, kuifia dhambi na kufufuka pamoja na wewe. Naamini kwamba utakuwa mwaminifu katika maisha yetu, utatuongoza katika maisha haya. Mbariki yule mgonjwa, mpatie nguvu katika ugonjwa wake. Mbariki yule mama, mpatie nguvu katika maisha yake. Mbariki yule binti, yule kijana, yule babu na bibi, katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, amen.
Amen.
Tukutakia siku njema, siku ya mibaraka, hata siku nyingine tutakapokutana. Mungu akubariki. Vipindi vingine vinaendelea, jiunge katika redio yetu pendwa ya Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Sisi kama Sinai tunakutakia siku njema ya mibaraka. Barikiwa na Bwana.
Agizo lake Mwokozi, nendeni ulimwenguni, muwafanye mataifa.
Wote kuwa wanafunzi, kila atakaye amini abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Kila atakaye amini abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Kwa bendera au kuruka moto, si ubatizo. Leta maji na nyunyiza kichwani, si ubatizo. Kwa barua au kushika mkono, si ubatizo. Kwa kuteswa na kubeba msalaba, si ubatizo. Zamishwa ndani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi. Zamishwa ndani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi. Watoto hawabatizwi, wanawekewa mikono kwa kupewa mibaraka mikononi mwake Mungu, kwani watoto hawawezi kuamini, na ubatizo ni kwao waaminio, kwani watoto hawawezi kuamini, na ubatizo ni kwao waaminio. Kwa bendera au kuruka moto, si ubatizo. Leta maji na nyunyiza kichwani, si ubatizo. Kwa barua au kushika mkono, si ubatizo. Kwa kuteswa na kubeba msalaba, si ubatizo. Zamishwa ndani, ndani ya maji, ndani, ndani, kama Mwokozi. Zamishwa ndani,